Wakati mwingine unaweza ukaitwa pahala uje utoe khutba, halafu kumbe mle mna mambo ambayo ya msikiti ule hayaendani kabisa na mambo ya dini, watu wamezusha tu. Kitendo cha kuwa wewe usije ukadhihirisha bismillahi kama vile ambavyo Mtume hakusikika akidhihirisha wala masahaba, ukimfuata vile ambavyo amezungumza au amefanya, basi ukishamaliza kuita mtu pembeni, ehe, mbona sisi hapa tuye ukasoma bismillahi na msikiti wetu hapa sisi tunasoma, basi sisi hapa hataki uje tena, kwa sababu watu watakujua uko katika imani gani, uko katika msimamo gani. Yani mtu afanye ibada kwa ajili ya kuwafurahisha binadamu. Ho! Sasa ile iyyaka naabudu, kwako wewe tu Mwenyezi Mungu ndiko tunakuabudu, wa iyyaka nasta'inu, na kwako wewe tu Mwenyezi Mungu ndiko tunakotaka msaada. Imewekwa wapi sasa? Basi waumini wa kweli kabisa, innahum la yakhafuna lawmata laimin, hawaogopi kabisa maneno ya mwenye kulaumu, hawaogopi wao kabisa. Basi kabisa unaambiwa hapa watu watakujua uko kwenye msimamo gani, ukija hapa ufuate masharti ya hapa kama ni dini vile. Basi Mtume anaambiwa waambie kabisa, lakum dinukum, nyinyi mna dini yenu, walia dini, na mimi kama kuamini nimeamini vingine kabisa tofauti na nyinyi. Nyinyi kama mnababaishwa na itikadi za wazazi wenu ni basi, kama mnakubali kufuata dini lakini mnaipa percent fulani ya itikadi za wazazi wenu ni basi, ama mimi kwa hakika siwezi kufanya hivyo kabisa. Tayib, basi mazungumzo haya Mtume ameamrishwa ayaelekeze ila almushrikina, kwa watu ambao wenye kuabudia Mwenyezi Mungu, halafu pembeni wanao waabudiwa wengine wa kuwasaidia katika ibada zao. Wa an yatabarraa minhum, na Mtume ameamrishwa ajitenge nao kwa hakika washirikina hawa. Wa mimma yaabuduna, na ajitenge mbali na yale ambayo wao wanaabudia. Fatabarraa ar-rasulu, Mtume akamsikia Mola wake anapomwambia akamkubali, akajitenga mbali kabisa. Kama amarahu rabbuhu, kama vile ambavyo amemuamrisha Mola wake aliye mtukufu, an ibadihi au an ibadati, au kuabudia ma yaabuduna fil hal, yale ambayo wanaabudia katika hali fulani. Wa akhbarahum, na Mwenyezi Mungu akawasimulia bi annahum, kwamba wao yukadhibuna, si wa kweli, wanasema uongo, fi diaihim, katika madai yao, isipokuwa wanachokitaka pale kishaingia basi, mbona amekuja sasa? Sasa pale upate kuwapa maadui wa Mwenyezi Mungu vicheko, mnaonaje sasa, mbona ameingia Muhammad katika ibada zetu? Si mnasema kwamba huyu ni mjanja? Mnasema sijui anamwabudia Mola wake ali mmoja, mbona sasa ameingia kwenye laini, hana ujanja sasa. Wangepata mengi kabisa ya kusema. Hivi ndivyo walivyo watu ambao wana malengo machafu katika dini ya Mwenyezi Mungu, wana mitego mbalimbali kabisa. Biannahum yukadhibuna fi iddiaihim, kwamba wao wanakanusha katika madai yao, ibadat Allah, ibada ya kumwabudia Allah wahdahu, aliye pekee, fil hali, katika hali, aidan vile vile. Thumma karrara lahu albara'atu, ikisha Mwenyezi Mungu akarejea tena kuweka mbali, min ma'budatihim fil mustaqbali, katika kuabudia kwao katika siku za mbele. Kadhalika vile vile, wa akhbara, akasimulia Mwenyezi Mungu, annahum, kwamba wao lam yafalu dhalika, hawatulifanya jambo hilo, fil mustaqbali, huko mbeleni, aidan vile vile, bal, lakini wao sayadhalluna, watabaki kabisa, fi kufrihim billahi, katika ukafiri wao wa kumkufuru Mwenyezi Mungu, wattakhadhu lianfusihim, na Wakajifanyia kwenye nafsi zao, min maabudatin batila, katika viabudiwa vilivyokuwa batil, wanakudanganya tu kabisa. Hivi ndivyo walivyo washirikina na ndivyo walivyo wanafiki. Lianna ibadata Allahi, kwa sababu ibada ya kumwabudia Mwenyezi Mungu pekee, la tastaqimu, haiwezi ikasimama kwenye moyo wa mtu, maashirki bihi, pamoja na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lazima kimoja katika viwili hivyo kitoweke. Iwapo utakuwa na tauhidi, ibada ya kuabudia mashetani, hata kama utafikwa na misukosuko gani, lakini unakuwa umetulia, unasema basi kabisa na niondoke duniani, lakini sitoweza mimi kumshirikisha Mwenyezi Mungu Mola wangu, adhabu za dunia za akhira mimi sitoweza ziweza kabisa. Tayib, wa dinullahi, na dini ya Mwenyezi Mungu, la yastaqimu, ilivyo dini ya Mwenyezi Mungu. Hapa Waislamu wawe makini sana, dini ya Mwenyezi Mungu ilivyo, la yastaqimu, haiwezi ikaisimama imara, illa bilbaraati minashirki, isipokuwa kwa kujitenga na washirikina. Dini hii inayumba kwa sababu ya kuchanganyika na washirikina. Dini hii inayumba kwa sababu ya kuchanganyika na watu wa bid'a. Dini hii umeiona kwamba haina nguvu kabisa kwa sababu ya kuingia chombo cha wanafiki katika dini hii. Lakini iwapo mtu atamwabudia kikweli Mwenyezi Mungu, haiwezi kabisa ikachanganyika na mambo hayo. Nafsi yenyewe kabisa inakuwa inajikataza kabisa na mambo hayo. La yastaqimu, dini ya Mwenyezi Mungu haiwezi ikasimama illa bilbaraati minashirki, isipokuwa kwa kujitenga na washirikina, wama yattasilu bihi, na yale ambayo yanapelekea katika huo ushirikina, wama yutasalu bishirki, na yale ambayo yanapelekea kufika kwenye huo ushirikina. Wa khatama hadhihi albara'ata, na Mwenyezi Mungu akafunga kabisa kwa kujitenga huku, biikhbarihim, kwa kuwasimulia wao, anna lahum dinuhum, kwamba wao washirikina wachilie mbali wawe na utaratibu wao wa ibada, alladhi, utaratibu ambao ikhtaruhu, waliuchagua wenyewe, lianfusihim, kwa nafsi zao, wa huwa shirku, na ni ushirikina, walahu dinuhu, na akamtaka mtume wake awe na utaratibu wake wa dini, alladhi, utaratibu ambao irtadahu Allahu lahu, ameuridhia Mwenyezi Mungu kwa mtume huyo, wa huwa at-tauhidu, nao ni kumpwekesha Allahu kwa ibada. Qila, yakasema, inna hadha alkhitabi, hakika ya mazungumzo haya, bihadhihi sura, kwa sura hii, liman, yanafika kwa yule ambaye liman sabaqa fi ilmi llahi, yanafika kwa yule ambaye imetangulia elimu ya Mwenyezi Mungu, annahum, kwamba wao, lan yu'minu, hawatoamini kabisa, walan yahtadu, wala hawatopita katika njia iliyokuwa sawa. Elimu Mwenyezi Mungu ishatangulia kwa watu hao. Je, Muislamu, ikiwa wewe umo, je, na hutafuti kheri, basi kwa hakika sura hii labda huenda kidogo ikatushtua nyoyo zetu. Tuangalie faida kidogo ambazo zimetajwa katika sura hii, sababu na wakati umekwisha kwenda, tusije tukawachosha wale ambao wamekuja kuswali, sababu kaida ilivyo ni kwamba la tubaghidhu al-ibada fi al-ibada, usiwabughudhi au musiwabughudhi waja Mwenyezi Mungu katika ibada. Usifanye jambo kwa hakika likapelekea mumin akaichukia ibada ya Mwenyezi Mungu. Ndani ya sura hii bayanu, kuna bayana ya wazi. Bayana gani? Anna almukhatabina, bayana iliyopo ya kwamba wale wenye kuhutubiwa, wale wenye kuambiwa, bihadhihi sura, Walioambiwa sura hii, lan yahtadu, wao hawataongoka kabisa. Bal yastamirun au bal sayamutun, bal wao watakufa ala shirki, katika ushirikina.